Zoezi linaloendelea sasa katika uwanja wa CCM Sokoine mkoani Mbeya ni zoezi la sherehe ya kuwatawazwa na kuwapa ubingwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na unaloshuhudia hapo ni kombe ama yule mwari ambao Young Africans watakwenda kukabidhiwa hivi leo baada ya kutamatika kwa mchezo wa mzunguko wa 30 wa ligi ya kandanda Tanzania Bara. Wakati huo sasa hivi ni zamu ya vijana kupiga picha na viongozi mbalimbali akiwemo rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambaye hapana shaka ndio mwenyeji wa wengine wote waliopo, lakini kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini, nyota wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania, Ali Moshi Mayai Tembele, kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Yuko pale mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera pamoja na viongozi wengine wakiwemo mwenyekiti wa kikosi cha Coastal Union Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa pili wa kikosi hicho. Sasa ni zamu ya waliocheza na bingwa kikosi cha Tanzania Prisons wakienda sasa kupata nafasi ya kuwakilisha wachezaji wa klabu zingine zote 14 ambao hazipo hapa, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba wako hapa kwa ajili ya kupiga picha na viongozi walioko kwenye sherehe hii ambayo tunaita trophy handover. Trophy handover, picha ya kumbukumbu ya wachezaji wa kikosi cha Tanzania Prison wakipewa nafasi, wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi wakipewa nafasi ya kupiga picha na viongozi waliokuja kwenye ushiriki wa zoezi hili la ugawaji wa zawadi za bingwa wa ligi ya kandanda Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans ambaye anamaliza msimu wa ligi ya kandanda Tanzania Bara baada ya mbilinge mbilinge za takriban zaidi ya miezi 8 vitani tangu walipoanza kukata utepe wake Agosti 13 mwaka 2022 pale katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa ngao ya hisani baina yake na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Safari ya takriban miezi kadhaa hatimaye inatamatika leo Juni 9 hapa katika dimba la CCM Sokoine mkoani Mbeya, na Tanzania Prison wanakuwa katika kumbukumbu ya kuwa timu ya mwisho kucheza na bingwa wa ligi ya kandanda Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Wapo hapo katika picha ya pamoja na viongozi mbalimbali waliokuja hapa kwa ajili ya sherehe hizi za kumtawaza bingwa ama za kumkabidhi ubingwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tayari shughuli hiyo imetamatika kwa upande wa Tanzania Prison. Tayari nafasi yao imekwisha kutamatika. Sasa ni maafisa waamuzi wa mchezo wa hivi leo ambao wao ni kupeana mikono pamoja na namna ambavyo wanaweza kuvalishwa medali zao, lakini hivi ilivyo wanaongozwa na meneja mashindano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Baraka Kizuguto ambaye ndiye match commissioner wa mchezo wa hivi leo. Baraka Kizuguto aliwahi kuwa katibu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kaimu katibu mkuu katika nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya msemaji kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni nafasi ya kuwaongoza maafisa waamuzi katika mchezo wa hivi leo. Wanapata pongezi mbalimbali kutoka kwa viongozi wa mchezo wa mpira wa miguu, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Bwana Wallace John Karia, makamu wa kwanza wa rais Athumani Nyamlani, pamoja na makamu wa pili wa rais ndugu mwenyekiti wa kikosi cha Coastal Union mzee wetu Steven Mguto. Yuko pale mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera pamoja na meneja masoko wa Benki ya Taifa ya Biashara ambao ndio wadhamini wakuu wa ligi ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini yuko pia pale kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Tanzania Ali Moshi Mayai Tembele, nyota wa zamani wa kikosi cha Yanga Afrika na timu ya taifa ya Tanzania. Nafasi kwao maafisa walioshiriki katika kusimamia mchezo wa kutawazwa ubingwa ama wa ugawaji wa mabingwa kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 2023. Picha ya kumbukumbu tamatika hivyo, na nafasi iliyopo sasa ni kwao machampioni ambao wanapaswa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kupata kile walichokipambania kwa zaidi ya miezi 8, ambayo safari ile walioianzisha katika dimba la Benjamin Mkapa na baadaye kukata utepe wa ligi kwenye mchezo wa kwanza pale mkoani Arusha walipokwenda kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Hatimaye ni nafasi kwao machampioni Young Africa.
Kelele kwa machampioni Yanga Afrika, shangwe kwa Yanga Afrika, pongezi kwa Yanga Afrika, machampioni wa kandanda wa ligi ya NBC Tanzania Bara mara ya pili mfululizo. Anayewaongoza ni mlinda mlango Djigui Diarra. Watafuta nafasi kuona namna gani ambavyo kila kitu kinaweza kuwa sawa sawia, lakini hivi ndivyo ambavyo anakwenda mlinda mlango Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, Ibrahim Abdullah Bacca yuko pale, Farid Musa Maliki, Babu Kaju, Abdullah Haji Shaibu Ninja, Jesus Ducapel Moloko, Joyce Romalisa Mutambala yuko pale pia, Dickson Ambundo kocha mkuu wa kikosi hicho, lakini Tuisila Roizen Kisinda pamoja na wachezaji wengine mbalimbali kama ambavyo unashuhudia. Huo ndio msafara wa kikosi cha mabingwa wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara. Aliyewahi kulifikia kombe kwanza kulipiga picha ni mlinda mlango, screen protector, nyota bora wa mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, Djigui Diarra, nyota kutokea pale Mali, ambaye kwa mujibu wa maoni mbalimbali na takwimu pengine zinaweza zikamuonyesha yeye akawa mlinda mlango bora wa msimu wa mwaka 2022 2023. Yanga Afrika machampioni hao wa ligi ya kandanda Tanzania Bara wanapewa zawadi, lakini hapa ni kwa ajili wanaonekana wakiwa wanapiga picha kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Wapiga picha na kombe, wanapiga picha na mwali waliyempambania kuona jinsi gani ambavyo anaweza kufanya kila linalowezekana. Lakini zoezi pia la medali linaendelea kule, viongozi mbalimbali wakiwa wanamvalisha medali. Bernard Morrison akiwa tayari amekwisha kuvaa medali yake ya ubingwa, Jumaa Shaban tayari amekwisha kuvaa medali yake ya ubingwa. Wakati huo huo Kennedy Musonda msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans, the MVP wa ligi ya kandanda Tanzania Bara msimu uliopita Yannick Bangala Litombo anakuwa mchezaji wa mwisho kufunga goli la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa kikosi cha Young Africans kwenye ushindi wa magoli 2-0 baina yao na kikosi cha Tanzania Prison. The MVP wa kikosi wa ligi kuu kwa msimu uliopita wanamuita Yannick Bangala Litombo. Lakini nafasi na mwenye jukumu la kubeba na kuwaonyesha Watanzania na umma kwamba Yanga Afrika ni bingwa si mwingine bali ni Kaka Beka, the captain Nondo Bakari Mwamnyeto. Kwa mara ya pili mfululizo kwenye mkoa ule ule anakuwa na nafasi ya kuwanyoshea wanayanga na kuwaambia tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea hivi, lakini hiki mnachokipata ni kwa ajili ya kile ama ile safari ambayo tuliwaonyesha kwa takribani miezi kadhaa ambayo mlikuwa sambamba nasi kwenye nafasi mbalimbali. Jukumu lipo hivyo, lakini unamshuhudia hapo Fiston Kalala Mayele ambaye amefunga goli moja kati ya mawili kwenye mchezo wa hivi leo, na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye viwanja mbalimbali anakuwa yeye sambamba na Saido Ntibazonkiza wanakuwa vinara wa ufungaji wa magoli kwenye ligi kuu msimu huu. Tutapata kufahamu baadaye kanuni zinaelezaje. Pengine watagawana kama ilivyokuwa kwa msimu wa mwaka 2014 na 15 pale ambapo nyota wa zamani wa Yanga Afrika Simon Happy God Msuva alipo lingana magoli na mchezaji Abrahman Musa wa kikosi cha Ruvu Shooting Stars, na baadaye zawadi ile ikagawa, kila mmoja akapata ya kwake, kwa Abrahman Musa pamoja na Simon Happy God Msuva, nyota wa zamani wa kikosi cha Ruvu Shooting Stars. Sasa ni nafasi ya kucelebrate kwa vikosi, lakini naona shangwe kwa mwenyekiti wa Coastal Union mzee wangu Steven Mguto na nyota wake wa zamani Kaka Beka. Bila shaka anampongeza kwa kile ambacho amekifanya Bakari Nondo Mwamnyeto tangu anatoka Coastal Union na kujiunga na kikosi cha Young Africans. Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa nyota aliyefanya vizuri kwenye safu ya ulinzi ya kikosi cha Coastal Union, baadaye akauzwa kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini shangwe hili hapa la mwamba Fiston Kalala Mayele anaonyesha wananchi kwamba tupo hapa kuwaonyesha na kuwapa kile kinachowezekana. Shangwe kweli kweli, akisalimiana pale na nyota na mtoto wa kocha wake Profesa Mohamed Nasreddine Nabi akiwa anasalimiana pale, mtoto wa nyota wa kocha Nabi. Lakini pia namna hiyo Fiston Kalala Mayele na shangwe ilikuwa zinaendelea hapa na pale. Hapana shaka ana furaha ya kile ambacho Amekipata na shangwe ya kile ambalo amekipata kwa msimu huu, mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapana shaka yoyote kwamba amefanya kile ambacho ameweza na kuwapelekea wananchi kufikia kwenye mafanikio muhimu pengine kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ambao tunaweza kuthibitisha kwamba ni miongoni mwa misimu yao bora zaidi kwa kufanya hivyo ukilinganisha kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya ndani. Lakini jukumu sasa ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu anakabidhi kombe kwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera, ambaye anawaonyesha Watanzania walioko kwenye uwanja wa CCM Sokoine kwamba huyu ndio mwali ambaye anakwenda kwa wananchi, na jukumu lake ni kumkabidhi Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Bakari Mwamnyeto amekwisha kulipokea kutoka kwa mgeni rasmi. Jukumu alilokuwa nalo ni kulinyanyua juu kwa ajili ya wananchi, lakini kwanza ni kupiga nalo picha. Anaambia wananchi, mmeliona hilo? Hili ni la kwenu, lakini hapana, kabla halijafika kwenu, jukumu lililopo ni kwa ajili ya hawa mashujaa walioshindana, waliopigana kwa takriban miezi hiyo yote, na hatimaye kombe hili limefika. Moja, mbili, tatu, wananchi Yanga Afrika, mabingwa wapya wa ligi ya kandanda Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo wanapokea shangwe lao, ubingwa wao wa msimu wa mwaka 2022 2023. Wakina Babu Kaju, wakina Joyce Lomalisa Mutambala, Stephane Aziz Ki na viongozi mbalimbali wa kikosi hicho wanafurahia kile ambacho wamekipata. Hapana shaka ni shangwe kwa wananchi, ni shangwe kwa wanayanga, furaha kwa kile ambacho wamekipata kwa takriban msimu mzima, ubingwa ambao wameupambania, lakini sasa ni nafasi ya kuona namna gani wanafanya kinachowezekana. Djigui Diarra pamoja na viongozi wengine wakiwa wanafanya kile ambacho kutokana na wachezaji wengine wa kikosi cha Young Africans. Hili ndio shangwe la ubingwa, shangwe la uchampioni, shangwe kwa wanayanga kwa kile ambacho wamekifanya kwa msimu mzima wa ligi ya kandanda Tanzania bara. Hati